No, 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 no. Kila kitu ni makubaliano. Nakaa na msanii, tunakubaliana naye. Investment anaiona. Uzinduzi tu umeuona. Hii ni investment kubwa sana. And kuna vitu vingi, yani anavyokuwa anazinduliwa leo kwa mwendelezo, hata watu wenyewe nje wataona kazi imefanyika. Na msanii anajua kabisa black and white. Haya mambo tu ni vikombe vinakuwa vinapishana kwenye lebo, hatuombei kwetu. Yeah. Ajue nini anataka. Na asiniangalie mimi kwamba yuko na wala nilimwambia hata siwe inspired na mimi kwa sababu tuko pale tunafanya naye kazi, natamani awe mkubwa zaidi yangu mimi. Hicho ndo ninachokihitaji kutoka kwake. Yaani nimemwambia natamani miaka 3 mbele nikuone mbali kushinda hata mimi ambapo hapa nilipofika. Yaani mbali ambapo mimi sijawahi kuwaza kufika, yeye afike. Ni ngumu sana kusema tumeweka kiasi gani, kwa sababu unajua mambo ya lebo yako katika pande mbili mbili, nini vitu ni vingi. Kuna kama hivyo uzinduzi, akitoka hapa kuna media tours, kuna videos, kuna collabos, yani ni vitu ni vingi. Ye mwenyewe branding kama msanii, ukimwona tu pale utajua kwamba kabrandiwa, kwa sababu I'm 100% lazima pia tutaonyesha maisha yake ya zamani alipotokea. Of course ameshasajiliwa BASATA, kila mahali amesajiliwa. Yani yule leo anasimama pale ni msanii aliyokamilika kwenye kila kitu. Ndio maana tumetoka ile perform. Si, ni biashara, tutaongea, it's a business. Ndio maana tumemleta aimbe ili aende akaperform alipwe. Ni biashara, kishindikani kitu. Hakuna msanii anaweza kuhandle, unajua tena ni mwanamke, kwa msanii mpya special, hakuna ambaye ataweza kuhandle, lakini uzuri tumeshaongea naye. Comment nzuri zitakuwepo na comment mbaya zitakuwepo. Kwa hiyo yeye ni lengo ni kufocus. Uzuri mmoja, mfano mzuri anao kwangu mimi. Na yeye mwenyewe kana mimi ananiambia, Dada Nandy, yani wewe umefocus sana na kazi, yani napenda kwako, yani wewe kazi ni kitu ambacho kiko mbele. Hata nikikaa naye akiona simu zangu, mipango yangu, ananiambia natamani siku na mimi nikae niwe kama wewe, na utakuwa zaidi yangu. Ya, kwa hiyo sidhani kama ni kitu ambacho kitamsumbua
Sawa, kitu gani ambacho hupendi kuona kabisa akifanya?
yeye.
Yaani
Bado sijaona, kwa sababu kile kitu anachokifanya anakifanya kwa mapendekezo yetu. Sisi sijajua kwamba ni kitu gani ambacho hatopenda hatofanya. Mimi
Yaani wewe, yani ukiona kafanya itakudisappoint.
yeye akifanya itani disappoint. Sijui.
Mbona umekuwa emotional sana?
Yeye anafikiria ni akifanya nini? Yeye ni binadamu, ana uhuru wa kufanya kitu chochote. Na anajielewa. Kwa hiyo naamini sidhani kama atafanya kitu cha kunifanya mimi ni
Okay.